Men, kukaribisha Baharia TV, niko na story kuhusiana na mtangazaji aliyekuwa mtangazaji wa EFM Maulid Baraka wa Kitenge, ambaye hivi sasa ripoti zinatueleza amehamia Wasafini tena, amerejea kule ambako aliwahi kuwako, na imethibitishwa na mkurugenzi ama mmiliki wa Wasafi Media, I mean Diamond Platnumz. Na nikukumbusha tu ilikuwa Oktoba 17 mwaka 2019 ambapo mtangazaji wa EFM Maulid Kitenge alihamia Wasafi na akatoka na wenzake wawili na kumvuta pia Edo Kumwembe. Mtangazaji maarufu wa habari za michezo nchini Tanzania Maulid Kitenge alitangaza rasmi kuachana na kituo cha redio cha EFM alichokuwa anafanyia kazi na kujiunga na Wasafi FM, redio ambayo inamilikiwa na mwanamuziki Diamond Platnumz. Alithibitisha kuondoka kwake EFM kwenye moja kati ya mahojiano na TV kubwa tu hapa nchini.
Ndio.
Kitenge alisema kuwa ameondoka rasmi kwenye kituo hicho na tayari sasa anahamia Wasafini. Nikukumbushe tu kwamba Maulid Kitenge alikuwa mtangazaji wa EFM tangu mwaka 2015 akiwa kama mkuu wa idara ya vipindi vya michezo, huku akitangaza vipindi vya michezo vya Sports Headquarters na E-Sports pamoja na kusoma magazeti kwenye kipindi cha Joto la Asubuhi ndani ya EFM iliyokuwepo pale Kawe Beach jijini Dar es Salaam. Na baadaye sasa akawa tena amerudi EFM ambapo mpaka hivi juzi tulikuwa au hivi jana tulikuwa tukimsikiliza mtangazaji Maulid Kitenge akiwa pale pale EFM pamoja na wenzake Gerard Hando pamoja na wengineo ambao wako kwenye kipindi hicho cha Joto la Asubuhi, lakini pia kwenye Sport Headquarter. Lakini taarifa sasa ambazo zipo kwa siku ya leo zimethibitishwa na Diamond Platnumz mwenyewe. Caption inasema imepitishwa na kuthibitishwa na Simba Shehe Mansuri kwenye mabano. Sio tetesi tena, imethibitishwa na mkurugenzi Diamond Platnumz ya kwamba kuanzia leo Aprili 19, 2023 sauti zenye mamlaka za kwake Maulid Kitenge na Gerard Hando zitasikika kwenye masafa ya 88.9 Wasafi FM. Karibuni kwenye radio station namba 1 Tanzania, ubora na thamani mnayostahili. Hii ni yetu sote. Welcome Chumvi na King Mende. Yani hapo anamaanisha karibu Maulid Baraka wa Kitenge na Gerard Hando. Huu mchezo wameutaka wenyewe, caption ikamaliza kwa kusema hivyo. Lakini ukiruka na comment, kuna baadhi ya comments ambazo zimeshuka kwenye hiyo post. Mtu mmoja hapa amecomment anasema Majizo tafadhali. Majizo ni mkurugenzi wa EFM. Sasa anasema Majizo tafadhali, kama kuna sehemu ulimkosea huyu kijana, I mean Maulid Kitenge, naomba myamalize, kuna siku utajuta, umebaki na yule msimulia hadithi. Hii inaonyesha watu jinsi gani wanaona kabisa kuna namna moja ama nyingine EFM bila Maulid Kitenge kuna namna fulani hivi kidogo inapwaya. Hizi ni comment. Lakini pia kuna mwingine amesema huyu Kitenge naye anahangaika jamani. Utafikiri mdada alionjesha utamu kwa siku ya kwanza. Yaani yupo kama mkimbizi mara EFM mara Wasafi FM. Wengine wanasema Kitenge ni kama Morrison tu. Man, hii inaitwa Baharia TV, mimi naitwa Isaac Marys. Asante kwa kuendelea kutufuatilia, na hii ni video clip ambayo of course unaiona hapa inamuonyesha Maulid Kitenge akiingia kwenye gari ya kifahari hapa. Yep. Lakini pia unamuona mzee Mende mwenyewe, ndugu yetu Gerard Hando. Chap, si hatuna cha ziada. Asante kwa kuendelea kutuamini. Man, man, man. Goodbye.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.